Mungu atubariki sana. Nazungumzia kichwa cha habari, nazungumzia juu ya neema. Kichwa cha neno nazungumzia juu ya neema. Mungu atubariki. Tunasoma neno la Mungu kuhusu neema. Tunasoma Luka. Tunasoma Luka 1. Naona watu wana Biblia, wengine wana masimu. Lakini kama una simu kwenye Biblia yako unaweza kusoma. Luka 1 mstari wake wa 28, 28. 1 ya Luka 28. Nazungumza juu ya neema. Tuna mtu anaweza kusoma kati yenu hapo mlipo.
Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 1 na mstari wake wa 28.
Ndio.
Tunasoma katika jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Akaingia nyumbani mwake.
Akaingia nyumbani mwake, nyumbani mwa Maria, akasema hivi:
Akasema, salamu uliyepewa neema.
Salamu umepewa neema Mariamu. Na kuja kukuletea salamu ya kupata nini? Neema. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuja kukupa habari umepata neema. Na kuna mtu anaweza kupata neema akaichezea neema.
Amen.
Soma baba.
Bwana yu pamoja nawe. Amen.
Umepata neema Maria, Mungu yu pamoja na nani? Na wewe. Mungu anaweza kutusaidia. Usubiri tu hivyo kae, utakuja kusimamisha tena utasoma. Mungu atubariki sana. Tunasoma juu ya neema. Tunasoma juu ya Mariamu. Namna Mungu amempa neema ya kupata kibali, kupata neema. Habari yangu ninayo kwangu mimi, kwako mwenyewe unanisikiliza saa hizi. Una uwezo ukapata neema ukaichezea neema. Unaweza ukapata kibali cha kutumikia Mungu. Mungu akakupa neema ya kupata pesa, lakini ukachezea zile pesa kwa wanawake, ile neema ukafanyaje? Ukapoteza. Mungu atuhurumie sana. Lakini Mariamu anasema umepata neema. Wa Mariamu tunazungumza Mariamu mmoja, lakini katika Biblia kuna wa Mariamu wengi. Tunaweza tukasema katika Agano Jipya wanataja kama wa sita hivi wa Mariamu. Lakini wenyewe nimegundua naona kama wanaweza kuwa wanne hivi. Mungu atusaidie sana. Tunapoangalia Mariamu mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12:12, utakuta mwingine Mariamu anayeitwa Mariamu mama yake ya Yohana na Yohana Marko. Huyo ni mwingine Mariamu. Kulikuwa Mariamu mwingine Magdalena. Amen. Kulikuwa Mariamu mwingine dada yake ya Lazaro. Mungu atusaidie sana. Hao wote ni wa nani? Ni wa Mariamu. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu tunazungumzia juu ya habari ya Mariamu, hapa tunazungumzia Mariamu mwenyewe amepata kibali kusema umepata neema, nimekuletea habari ya kuchukua mimba umuzae Masia. Huyu Mariamu ndio wanasema kama ukisoma Luka 1 mstari wake wa 5, ni ndugu yake ya mama anayeitwa Elizabeth. Jina la Bwana libarikiwe. Kizazi cha Haruni ndio kwenye amezaliwa huyu dada katika ukuhani. Maana tunapoangalia Yusufu mwenyewe alimchumbia. Amen. Ni katika kizazi cha Yuda. Mungu atubariki sana. Unapokuja kuangalia mwingine naye katika kizazi cha Haruni ndio Mariamu. Maana walioana katika ukuhani. Maana familia zinapokutanana zimeokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukaoa mtu aliyeokoka, ukaolewa.
Hivi anashuka, watu wanamuona, lakini watu wangefariki. Sijui kama mnanielewa, kwa sababu Yesu mwenyewe ni Mungu. Akachunguza ashuke chini duniani ili mwanadamu apate neema. Mbingu zilichunguza, kwa sababu nani alimwambia hivi Musa, nataka nikujue. Hatutaongea na mtu nisiyemwona. Mungu akamwambia hivi, Musa, ukiniona unaweza kufa, anayeniona haishi. Na kukuja kwa Yesu duniani kuja kutukomboa. Jina la Bwana barikiwe. Ilibidi Mungu afanye utafiti mkubwa. Mungu aingie.